Cha miaka 3 jela. Wanasema anaendesha huduma au kanisa ambalo halijasajiliwa. Ona sasa, yaani kosa lake eti kwa kuendesha ibada kanisa ambalo halijasajiliwa. Sasa ninyi mnaofuatilia hii wilaya ya Kibaha hii, kuna makanisa mangapi hayana vibali yanaendelea kuendeshwa? Wale wanaohubiri barabarani wale wana vibali vya wapi wale? Sasa yule ndugu, tunachoweza kusema ni kwamba mamlaka imeingilia mahakama, mahakama ikakosa uhuru kwa kumhukumu yule mtu, kwa sababu katiba ya nchi haijazuia kuabudu. Katiba ya nchi inasema ni ruhusa kuabudu. Wale wanaoabudu miungu huko huko, nani na wasajili wale? Sasa tukinyamaza, ile sheria ile itakuwa sheria. Kesho atakwenda kwa mtu mwingine, kesho kutwa kwa mtu mwingine, kesho kutwa kwa mtu mwingine, watafika hata hapa. Wakati wamemuua Yakobo, yule mwanafunzi wa Yesu, wakaenda na kumkamata Petro akamweka ndani. Mungu aliingilia kati. Na katika hili tutamuomba Mungu wetu aingilie kati. Yeyote aliyenyosha mkono wake kwa kutoa wazo na kwa kushinikiza ili haki katika nchi hii ifinywe, Mungu akahusike naye. Na asipotubu, Mungu akahusike naye na familia yake na vizazi vinavyofuata. Tumetoa ushauri kwa wanasheria wakate rufaa, na watakata rufaa kwa kesi ile kuipinga. Na ole wake jaji au hakimu au mwendesha mashtaka wa mwanasheria wa serikali aweze kuipinda ile, itakula kwake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watawala kuacha kuwashambulia watu wanaoona mambo kwa namna ya tofauti. Biblia yetu, Mungu anasema njooni tusemezane. Na wakati mwingine anasema hebu mnihoji mimi, leteni hoja zenu. Sasa haya mambo ya kunyamazisha watu ni mambo ya kipepo. Madhabahu zikisimama za kutisha watu ndio inakuwa hivyo. Hofu inaingia katika nchi. Mwisho wa siku hata kwenye ibada wachungaji hawatasema, na wamenyamazisha wachungaji wengi na wamenyamazisha maaskofu wengi, wanaogopa, wameufyata, wameacha wito wao wa kusema.
Mbarikiwa anafanya kwa mujibu wa neno la Mungu. Nafikiri umemsikia Bishop Mwamakula. Kwanza tukushukuru sana na tuwashukuru watu wote ambao mnazidi kupiga kelele kwa uonevu mkubwa ama uonevu mkuu kiwango hiki, kumshtaki mtu ama kumfunga mtu jela, eti nenda jela, tena na hukumu huku anatabasamu, unaenda na hukumu huku anakomoa, nenda jela miaka 3 na siku 14 kwa makusudi kabisa.
Sana. Mm.
Lengo lenu lilikuwa ni kupisha uchaguzi au ni nini? Na tukiongea hivi tunasema nyie vimama, nyie vimama,
Mhm. Vimidomo hivi.
midomo mikubwa, hebu tulieni magotini pa Mungu.
Mwacheni Mungu apigane naye, apigane mwenyewe.
Sasa wewe comment unatoa ya nini?
Eh.
Na siku nyingi wanasema jamani, wewe, kwa sababu kuna watu wanasema tumewachoka kila siku mtandaoni. Wewe kila siku unaingia kufanya nini mtandaoni?
Sasa mama, mimi swali langu najiuliza kwamba wanaotoa kibali ni wao, Na Mbarikiwa amepambana sana kutafuta kibali kusajiliwa, lakini mwisho wa dakika, kwa sababu wao ndio wenye maamuzi, wanataka wampe au wasimpe.
Mm. Yeah.
Lengo lao kubwa ilikuwa ni kumkomesha, kwa sababu hata mfano saizi tuseme wakimtoa ataendelea kuabudu, kwa sababu yule ni Paulo, yule ni Sila, ambaye yani mkimtoa tu hata kesho bado kuabudu kutakuwa pale pale.
Yaani kuabudu hakujawahi simama.
Mm.
Nimesema juzi nilikuwa naongea na mapande fulani, maaskari fulani, nikamwambia kwamba jamani, wewe unanifahamu mimi toka nikiwa mdogo.
Mm.
Hivi mimi unavyoniona naweza nikabadilisha maisha?
Au sio rahisi,
Yaani kwa hivi unavyoniona naweza nikabadilisha maisha nikaenda kunywa pombe.
yaani sio rahisi.
Naweza nikaenda kuwa kahaba. Naweza nikawa jambazi au mwizi au mama mbea au mtukanaji.
Au mtukanaji ni jambo gumu.
Naweza nikafanya hivyo. Sasa sisi tunaishi kwa mujibu wa maandiko na katiba pia inaturuhusu tufanye ibada, tuabudu kila mtu sawa na anavyoona vema.
Ndio.
Sasa tunaabudu hivi.
Kikubwa sivunji sheria, na Mbarikiwa hajavunja sheria hata moja, hauzi madawa ya kulevya, hauzi bangi.
Ehe.
Zaidi ya yote amenisaidia. Kwa mfano mimi mama nilikuwa naumwa, wewe shahidi, nilikuwa dhaifu, mgonjwa, huu uso ni mweupe, lakini nilikuwa na mapovu meusi, pua nzima na mdomo tafikiri mbwa.
Nakujua. Nakujua vizuri. Meusi pua nzima na mdomo.
Sasa mtu huyu mwema mpaka dakika hii tunaongea yuko jela, mmemhukumu miaka 3 na siku 14. Kwa kosa gani kubwa? Najiuliza.
Alafu walileta barua ya kufunga kanisa, hawajaainisha kosa pale.
Najiuliza.
Hao watu walikuwa wanamtafutia, walikuwa wanatafuta kozi namna gani wataweza kumfunga. Mimi nafikiri usifanye ubaya ili kuficha ubaya. Jaribu kufanya wema ili kuondoa ubaya.
Ndiyo.
Ikiwa utajaribu kuficha ubaya kwa kufanya mabaya, utakuwa mbaya mpaka utaumbuka.
Na Biblia mama imesema kwamba msidanganyike.
Mazungumzo
Msidanganyike. Apandacho mtu atakivuna.
ndicho. Na bado sisi tunasimamia katika Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumua kutenda dhambi mbele ili na wengine Sasa wewe mafisadi wengi katika nchi hii, ukikemea ndo kabisa unafunguliwa kesi na fisadi.
Uwakemee ya wote waogope.
Nye, Mungu atakuja kunyosha mkono. Mimi nasema hata maisha yetu yasipokuwepo, ila mimi niwaambie Mungu atakuja kunyosha mkono katika dunia hii, hamtaamini macho yenu Tena mimi naweza nikakimbia nikawafilisi.
Kabisa.
Na nikisema hivi, nyie mtakimbia kufilisi, mimi sina mali.
Kumhukumu
Mimi nina Mungu tu hapa nilipo.
na nini? Mungu watamchukua Mungu ambaye unatembea naye popote.
Hawezi.
Mungu ni tabia
Tunamshukuru sana Askofu Mwamakula.
sana sana. Mungu ambariki sana.
Alafu pia tunashukuru sana Askofu Mwana Mapinduzi.
Yes. Mungu ambariki sana.
Tunashukuru sana na tunajisikia vizuri sana kuona mko watu ambao mnajali maumivu ya watu.
Na wanaijua kweli.
Hivyo Mungu awabariki sana sana sana.